Ule muda wa kuona wagonjwa ule, nenda pale. Usiende pale kwa sababu una mtu wa kwako. Nenda pale kwa sababu kuna mtu sio wa kwako kwa damu, lakini ni wa kwako kiroho. Mliwahi kuona clip moja ilisambaa sana ya wazungu wakiwa kwenye kikao chao wanajadili, wanasema Afrika jinsi ilivyo sasa ndivyo inavyotakiwa iendelee kuwa, hasa Sub-Sahara na Afrika, ukame uliopo na hali yao iliyopo, waendelee kuwa hivyo ili tuendelee kuishi. Kuna mtu anasema kwa hiyo tuongeni tu kweli, hivi kweli Kongo, Burundi, Rwanda, Tanzania, Kenya, Uganda, nchi gani nimeiacha katika hizi Afrika Mashariki? South Sudan wameingia hivi karibuni. Tuko nchi ngapi jumla sasa hivi? Jamani. Mmesoma hesabu au hisabati? Tuanze kuzitaja. Haya, tuanze na Kenya. Alafu inafuata nini? Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, Congo, South Sudan. Ziko ngapi mpaka sasa hivi? 7. Hizi nchi zote 7. Tuna sababu ya msingi ya kutafuta ngano kutoka Ukraine. Yaani tuna wasomi tumewasomesha agriculture wana PhD. Alafu tunaenda kulia tunaomba ngano. Ai. Tunaomba mahindi. Hapana. Yaani kuna saa mpaka unatamani. Hey, basi. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Kwa nini? Kuna saa akili zako zimedanganywa na ukaamini ujinga. Nimepatia tu mfano rahisi hapa, haraka haraka tu hapa. Hautaki kusoma chemistry wala biology kuelewa. Wakatuambia mafuta ya nazi ni mabaya. Kwa nini? Yanaganda. Si ndio hivyo eh? Aha. Akili ya kawaida tu ya kula ugali na sukuma wiki. Chukua mafuta ya nazi yaliyoganda, yaweke kwenye mkono wako, yanayeyuka. Alafu unaniambia kwamba eti nikiala yanaganda. Kati ya hapa nje na huko ndani, wapi kuna joto sana? Mshike mkono jirani yako, mwambie tumeshawashtukia. Unaanza kushtuka akilini eh? Kwa hiyo hata akili zako kuna saa zimedanganywa. Unakuta mtu amekomaa kabisa, anang'ang'ania kitu ambacho hakina ukweli wote, lakini amekazania kweli kweli kabisa. Hapana. Sasa unasema mchungaji, tufanyeje? Usitegemee akili zako. Kubali kuuliza maswali, hivi kitu kiko sawa? Chunga sana ukiona una shambulio lolote ofisini, kwenye ndoa yako, nyumbani, usikimbilie kupigana kwanza. Anza kuangalia hii vita inatoka wapi, chanzo chake ni nini.
Kama tuna wanajeshi walioko hapa katika mkutano wetu wanaelewa hii sheria. Ikatokea hapa tulipo sasa hivi risasi zikalia, huwezi kumkuta mwanajeshi anakimbia. Ukiona risasi zimelia alafu mtu anakimbia, huyo ni raia, hajui chochote. Kwa nini mwanajeshi hakimbii? Hakimbii kwa sababu anahitaji kwanza ajue mlio umetokea wapi. Alafu mwanajeshi ana analyze ni aina gani ya bunduki hiyo, ili ajue aina hii ya bunduki natakiwa kufanyaje. Bomu likipigwa hapa sasa hivi, bomu limelipuka hapa sasa hivi, wanaokufa wengi ni raia, sio wanajeshi. Wanajeshi ni mara chache sana. Kwa nini? Mwanajeshi anajua bomu likipigwa hapa sasa hivi, cha kwanza kabisa ni kulala chini. Raia yeye anakimbia. Nakupa mfano, ikatokea uko kwenye nyumba, tetemeko likatokea au nyumba inaanguka, usikimbilie kukimbia kwanza. Cha kwanza ni kuangalia meza. Ingia chini ya meza. Ukikimbia kama ni tofali likianguka litakuangukia wewe, ndio object ya kwanza, kichwa kinavunjika. Lakini tofali likiangukia meza, umepunguza pressure. Hata likikufikia halina madhara kama lingeenda direct. Tuko sawa sawa? Hey, ukiona watu wanakushambulia sana, usijibu mashambulizi, lala chini. Nale chini kufanya nini? Omba, ili akili itulie, Mungu akupe hekima. Usitegemee akili zako. Unavyoendelea kushambulia ndipo unaanza kufunua madhaifu yako yako wapi. Hujanielewa. Kule Tanzania tuna kitu tunakiita JKT, ni jeshi la kujenga taifa, ambapo kila mtu ambaye amesoma nadhani ni form 6 au form 6 nafikiri, lazima aende. Yaani sio hiari. Lazima ufanye nini? Uende jeshini ukajifunze. Kuna faida nyingi sana. Mkiwa mmepanga katika, mimi napenda mambo ya vita, kwa hiyo usije ukaninukuu vibaya. Mbona natoa mifano ya vita sana? Ndio vitabu ninavyosoma pia sana. The Art of War. Napenda kusoma masuala ya snipers, kwa nini wana uwezo mkubwa wa kulenga shabaha. Sijui kwa sababu niliitwa Daudi, maana Daudi ni mtu wa vita, I don't know. Lakini katokea mmepangwa, mko vitani, mkapangwa vikosi na yule kamanda wenu. Kikosi cha kwanza, cha pili, cha tatu. Mmetawanywa, mnakwenda kupigana. Na mmejificha mahali. Na mkasikia risasi zinapigwa kwenda upande wenu. Huruhusiwi kujibu mashambulizi mpaka komanda ndiye akuambie jibu. Hata kama una bunduki yako na umeishika vizuri na umehakikisha kwamba risasi yako iko katika chemba sahihi, ni kiasi cha kuachia, na unamuona adui yule pale, huwezi kuachia mpaka komanda akwambie, mkuu wa kikosi, mko kikosi cha watu labda watatu wanne, komanda ndiye anakuambia shoot. Akisema shoot, you have to shoot. Akisema tulia, unatulia pale pale. Kwa nini? Baadhi ya watu maadui zenu watarusha risasi kwenda kwenu ili kujiridhisha position mliopo, maana hawajui ulipo. Kwa hiyo akipiga upande wenu, ukijibu ndipo anajua oho, kumbe wako. Mambo yako mengi yameharibika kwa sababu unapiga kelele kabla ya wakati. Kwa hiyo adui anajua position. Usipende position yako ikafahamika. Wachanganye wasijue umesimama wapi. Hiyo ni principle. Hallelujah. Unafanya biashara yako, usifunue kila kitu, source of information. Usiwaambie kila kitu wanajua unafanya nini. The moment wanajua kwamba unafanya nini kwenye biashara yako, ni rahisi kukumaliza. Ndipo anajua, aha, kumbe anakwenda hapa, anafanya hivi. Usiwe mjinga. Mungu akusaidie akili yako ifunguke.
Usidanganywe na tabasamu la watu. Sio kila mtu ana tabasamu la kufurahia. Mwingine ni tabasamu ya kufunua meno ya kung'ata. Usitegemee akili zako. Haleluya. Usitegemee watu. Nimesemaje? Aha. Tegemee Mungu. Watu wanabadilika hawa. Si mnaona kwenye siasa eh? Wanakupigia makofi, wanakushangilia. Wale wale siku umeporomoka wanakuzomea. Na wengine wanasema tulijua hafiki mbali. Sikia kisa hiki. Mwindaji mmoja ambaye alikuwa anawinda wanyama, anapenda sana kuwinda wanyama, ndiyo kazi yake. Siku moja ametoka na bunduki yake, akakuta mnyama mmoja amenasa. Kwa hiyo hata hakuhangaika kupiga risasi. Akaenda tu akamchukua yule mnyama akamchinja. Akaenda nyumbani kwake. Ni mkarimu sana yule bwana. Akamwambia mtoto wake, nenda ukawaite majirani zetu waje ili tuweze kufurahia kitoweo pamoja. Jamani, ana roho mbaya nzuri. Mtoto wake akaenda akapiga kelele barabarani, jamani, nyumba yetu inaungua, naomba mje mtusaidie. Wakaja watu. Anapiga kelele hapa, nyumba za majirani ziko pale. Wakaja watu wengine, majirani wanasikiliza, nyumba inaungua, wanarudi ndani. Wanarudi ndani. Wakaja watu wengine, wakaja pale nyumbani. Kufika pale nyumbani, baba yake akamwambia, wewe, si nilikwambia uende kuita majirani? Akasema, hawa ndio marafiki wa kweli. Leta kile kitoweo tule pamoja. Baba akamwambia, wewe mtoto, mbona umenifanyia hivi? Akasema, uliniambia nikawaite majirani waje tule kitoweo. Mimi nilienda kuwaambia nyumba inaungua. Kwa hiyo wakawa wanachungulia, wanarudi ndani. Maana yake ni nini? Kuna watu wanafurahia anguko lako. Wakisikia anaanguka ndio furaha. Mungu atusaidie sana. Ngoja nisome ile mafungu alafu tuingie kwenye maombi tukale chakula. Yeremia 17:5. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha nani? Bwana. Ili fungu usikimbie ukadhani umelifahamu. Baada ya kulisoma stop, naomba uniangalie sasa. Ili fungu lielewe. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga, na moyoni mwake amemwacha. Zingatia hayo maneno hayo. Kama unamtegemea mtu fulani akusaidie, unamtegemea mtu fulani kuwa kinga yako, na moyoni umemwacha Bwana, wewe umelaaniwa. Kwa nini? Kama kuna mtu atakuja kukusaidia au kukutetea, lakini moyoni mwako unajua Bwana ndiye amemtuma yule mtu, wewe umebarikiwa. Kama hujaelewa sema rudia. Hakuna mtu anaweza kuishi peke yake bila watu wengine. Kweli si kweli? Tunategemeana. Mimi hapa nahubiri, nimeshika hii microphone, kule kuna watu wako kwenye PA system wana control sauti. Betri zikiisha wananiletea mic nyingine. Si mliona wakifanya hivyo hapa eh? Kwa mimi hapa nikajidai kwamba mimi ndiye ninayeonekana kwenye TV, kwa hiyo mimi ndiye ninayejulikana sana, wale pale nikiwadharau ni simple tu. Wanaongeza sauti, kunakuwa na collision, itabidi muwatambue. Na ubaya watu wa PA system, Mungu awasaidie, Mungu awabariki. Wanajulikana pale tu panapotokea tatizo. Hujanielewa. Yaani hata hivi nilivyowataja hakuna mtu ambaye aliwakumbuka kumbuka hata kidogo. Ila ikatokea tunasikia ndio wanaangalia bwana. Lakini mambo yakiwa shwari hata pongezi hawapewi. Hakuna mtu ambaye anaishi peke yake. Tunaishi kwa kutegemeana. Haleluya. Na Mungu anawaleta watu katika maisha yako wakusaidie. Usiwaone wao, muone Mungu aliyewatuma.
Ndio hili fungu linasema amelaaniwa mtu anayemtegemea mwanadamu, anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni amemwacha. Kwa hiyo kama mwanadamu atakuwa kinga yako, kama mwanadamu atakuwa unamtegemea wewe, lakini moyoni hujamwacha Bwana, maana yake unamuona yule mtu Bwana ndiye amemleta, utukufu utaenda kwa Bwana. Daktari akikutibu vizuri, sio yeye, ni Bwana ndiye amemtuma. Haleluya. Wewe unaenda kwa daktari anakutibu, alafu huyu daktari ni noma. Huyo huyo anasema ni noma, huyo huyo. Kuna siku dawa hiyo hiyo atakudunga na haifanyi kazi. Ndipo utajua Mungu ndiye final. Haleluya. Usiweke tumaini kwa watu, weka tumaini kwa Bwana. Mimi unavyoniona hivi katika maisha yangu, kila wakati ninapoona mkono wa Bwana kupitia watu, namwambia Mungu nifundishe nikuone wewe. Na Mungu ananifundisha. Kuna saa, kuna watu sikuwategemea kwenye maisha yangu, yaani ukiwatazama unawadharau. Ukimtazama unamdharau kabisa hivi. Lakini unashangaa huyo mtu anakuwa msaada katika maisha yako kuliko unavyofikiria wewe. Na hii nimewapa tahadhari wote mnaonisikiliza. Mtu yeyote unayemuona kwenye maisha yako, mtendee mema. Lakini zingatia yafuatayo, usimtegemee mtu. Mtegemee Mungu. Haleluya. Amelaaniwa mtu anayemfanya mwanadamu kuwa kinga. Kuna watu kisirani kwenye kampuni au kwenye ofisi, anatishia watu wengine kwa sababu bosi wa kampuni ni baba yake mdogo, au wanatokea kijiji, au ni ndugu yake wa karibu. Kwa hiyo mtamwambia nini? Kila ukijaribu kukoroma nakwambia utaniambia nini wewe? Bosi huyu ni wa kwangu, huyu ndio kila kitu. Anakuchongea mpaka kuna watu umeshapelekewa maneno kwa bosi, huna amani pale ofisini. Na mkijaribu kumgusa yule mtu, utamgusa wapi? Yeye na bosi wako hivi. Wewe mtu ambaye unafanyia watu hivyo kwa sababu wewe na bosi mko hivi, nakupa tahadhari. Bosi sio Mungu, kuna siku ataondoka. Na siku akiondoka utasimama peke yako. Mungu atusaidie tuelewe hili. Mungu anatoa mfano katika Biblia, kama unakumbuka kile kisa, Yesu akasema kulikuwa na mtu mmoja dhalimu ambaye alikuwa hamjali Mungu, hajali na watu. Lakini kuna mjane alimsumbua sumbua sana hadi akasema, mimi simjali Mungu, lakini anavyonisumbua huyu nitampa haki yake. Unasema pastor, unamaanisha nini? Utawatesa watu unavyowatesa, kuna maombi wanakuombea mbele za Mungu. Siku yakisikiwa utatolewa kwenye hiyo nafasi. Watendee watu mema. Usimtegemee mtu kwa sababu ni ndugu yako. Hata kama ni ndugu yako ndiye bosi, kuna kitu kinaitwa mauti. Yakimkuta utabaki na nani? Baki na Mungu ndio kitu cha maana. Tenda mema, haleluya. Usimtegemee mwanadamu hata siku moja. Andika hili fungu likusaidie kwenye maisha yako. Mithali 29:25. Na baada ya hapo tunaingia kwenye maombi. Kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainiaye Bwana atakuwa salama. Mimi sijui unanisikiliza unapitia kitu gani sasa hivi, lakini nataka nikutoe katika mtazamo wa kuwategemea watu, maana watu hawatabiriki. Mtegemee Mungu, maana kuwaogopa watu kunaleta mtego. Lakini ukimtumaini Bwana utabaki na msimamo milele. Kuna mtu mmoja ambaye nilimwambia haya maneno wakati alikuwa anapitia magumu katika ofisi yake, katika serikali. Amekuwa na msimamo wake hivyo hivyo, lakini amezungukwa na watu. Kiukweli, pamoja na mafungu yote niliyomsomea, hayakuzuia yeye kufukuzwa kazi. Alifukuzwa. Sikiwa ananifuata ofisini kwangu pale Dodoma, siku zote nikimwona alikuwa ni mtu ambaye anatabasamu. Sikiwa naona mishipa imepanda mpaka hapa. Akaja nikamwambia karibu ukae. Akaniambia mchungaji, ngoja nitulie kidogo ndipo nikwambie. Nikamwambia hakuna tabu. Unaona mwanaume anahema. Anahema. Nikamwambia sasa ndugu yangu unaweza kuongea? Anasema bado. Nikamwambia nina maji ya kunywa hapa nikupe. Uenda kunywa maji ya hasira itafanya nini? Itashuka. Akanywa maji kidogo, baadaye akatulia. Akaniambia mchungaji, wewe ndiye unayetuambia tuwe honest kabisa. Leo nataka niwe honest kwako.
Nikamwambia yani usiwe na wasiwasi, niambie chochote, sitakukwaza. Nikamwambia yani nishafika level ambayo mimi ni makwazo free, sema chochote. Akanambia Mungu wako amenidisappoint. Na unitazame hivi, mimi nampenda mtu kama huyu kuliko mnafiki. Achana mtu ambaye anakuambia bado ni tumaini langu liko kwa Bwana, lakini moyoni. Nikamwambia amekudisappoint vipi? Anasema ulinisomea mafungu, ukaniambia Mungu atanilinda, nimtegemee Bwana, nimesimamia msimamo huu, nimekataa rushwa, nimekataa na hiki, nimekataa na kwa ajili ya Bwana. Na hata nilimwambia bosi wangu, nikamwambia bosi, sitafanya hili, ni kwa ajili ya Bwana. Mwisho akaniambia tutaona na huyo bwana wako. Anasema na kweli nimetolewa kazini, nimewekewa kesi ambayo sio ya kwangu, nimesimamishwa kazi na barua hii hapa. Mungu wako yuko wapi? Nikamwambia kama huyu Mungu amekuchanganya, ndiyo tabia yake. Huwa anachanganya watu. Ha? Kwa nini? Nikamwambia sasa wewe ndugu yangu, tena ni wa hapa, I say, ndio na mimi ndo akili imekuja sasa hivi. Ni wa hapa karibu Tarime hapa. Anaitwa Chacha. Akanambia sasa kama ni hivi mbona ulinikazania kwamba huyu Mungu tumtumainie? Nikamwambia Chacha, sikiliza. Huyu Mungu kamchanganya mpaka mwanae mpendwa. Yaani mwanae mpendwa anaitwa Yesu kachanganywa. Sembuse wewe. Au hamjui kwamba alimchanganya mpaka mwanae? Pale msalabani akalia, Eloi Eloi lama sabakitani. Mungu wangu Mungu wangu mbona unafanya nini? Alichanganywa na yeye. Kama yeye tu kachanganywa, sembuse wewe. Kwa hiyo nikamwambia sasa sikia. Alimchanganya mwanae lakini akamfufua katika wafu. Kwa hiyo changanyikiwa kabisa ili akikufufua ukiri useme ni yeye aliyenitendea. Na niliona ile barua ameandikiwa na yuko chini ya uchunguzi na tume imeandaliwa kabisa ya kumchunguza. Nikamwambia kwa vile wewe umekata tamaa na huyu Mungu amekuchanganya, usiwe na wasiwasi. Kila siku ukienda kusikilizwa, pitia ofisini kwangu, tuombe kwanza ndipo uende. Anasema lakini mimi sina matumaini na huyu Mungu. Nikamwambia usiwe na matumaini naye kabisa. Yaani wewe achana naye. Mimi nimekuambia tuwe pitia hapa tuombe, na wewe usiombe, mimi nitaomba. Si ameshakuchanganya? Achana naye. Huwa anachanganya sana huyu. Ikawa siku ya kwanza ya kusikilizwa na kamati, akaja, tukaomba, akaenda. Na Chacha nimempenda. Sio mnafiki. Mimi nikiomba nikisema amina, yeye amenyamaza kimya. Ananyanyuka na amekuja kwangu kwa sababu mimi ni rafiki yake. Kwa hiyo sasa hana ujanja, ila rafiki na Mungu hana. Siku ya kwanza, ya pili, nikampa kisa cha mwenzake ambaye alikuwa serikalini hivyo hivyo, ambaye alihangaishwa lakini Mungu akaingilia kati kwenye kamati. Nimemwambia umenielewa? Alinijibu tu straight, nimekusikia. Yaani kukuelewa, yaani pamoja na ushuhuda ulionipa nimekusikia, lakini siku ya mwisho sasa. Nakumbuka hiyo siku aliyokuja nilikuwa na wageni kadhaa pale ofisini. Kwa hiyo akaja kwa secretary akamwambia mchungaji yuko busy, ana watu. Akakaa akasubiri, akasubiri, baadaye akasema hivi nasubiri nini hapa? Si muda unakaribia kwenda kwenye kamati ya kusikilizwa. Mimi naondoka. Ile ananyanyuka, naangalia kwenye dirisha namuona. Nikamwambia mtu nilikuwa namhudumia, samahani sana, naomba utoke dakika moja niongee tu na yule bwana aende. Yule mtu mstaarabu naye akanisikiliza akaondoka. Nikamwambia sile muite Chacha arudi. Akaja. Alivyokuja akaniambia, Mura, nimekaa hapo nimesubiri. Nikasema mimi ngoja niondoke zangu. Nikamwambia tuombe. Nikamwambia Yesu, leo ni mwisho. Kuna mtu anakwenda kutoa ushahidi dhidi ya huyu bwana. Na huyu bwana amekata tamaa na wewe, na nimemruhusu akate tamaa na wewe kabisa. Yesu, nimemruhusu, ngoja akate tamaa. Ila nakuomba leo tu. Nimefupisha hapa kwa sababu hii story yote na kesi imechukua karibia miezi 9. Hana mshahara. Umesimamishwa.
Nikamwambia, lakini Yesu, ninachokuomba, huyu shahidi wa mwisho anayekwenda kusikilizwa dhidi ya Chacha, mfunge kinywa chake kwa jina la Yesu, amina. Ndume inasimama, hakusema amina. Msimamo wake huko. Watu wa Tarime kuwaondoa kwenye msimamo ni kazi. Wako hapo hapo. Kufika kikao kaendelea, mimi sina habari. Bahati mbaya au nzuri, Mungu anajua. Baada ya pale nikasafiri. Nimerudi kwenye safari baada ya kama wiki 3. Nakuta message zinaingia za Chacha alinipigia, zile zinazosema fulani alikupigia, nyingi. Nikampigia. Ukikuta mwanaume akikuria analia, sio rahisi. Nimempigia, ndume inalia. Naambia vipi? Anasema silii kwa sababu ya huzuni, nalia kwa sababu ya furaha na toba. Anasema na hii sikwambii kwenye simu mpaka tuonane. Akaja pale ofisini kwangu, anaambia Mura, nikwambie kitu. Huyu Mungu wako ni hatari Mura, ni hatari. Hatari yake imekuwa. Anasema nimeenda kwenye kile kikao, yule mtu wa mwisho ambaye ndio alikuwa ananimaliza kabisa, ameambiwa na mheshimiwa waziri, toa ushahidi, hana cha kuongea. Anaambia unatupotezea muda, ongea. Anasema naomba nafasi nyingine. Anasema tumekupa haya, ongea. Anasema vile ulivyosema afungwe mdomo, alifungwa. Anasema mwisho mheshimiwa waziri akasema huyu ndiye wa mwisho tulikuwa tumemtegemea, atuambie ubaya wa huyu bwana, amekosa cha kusema. Natoa maelekezo, Chacha arudishwe ofisini, alipwe gharama zake zote tangu aliposimamishwa kazi na barua ya kuomba msamaha. Akanionyesha ile, akaniambia sasa nikwambie kitu Mura, twende tukale mbuzi tufurahie. Naongea na mtu unapitia ugumu, umeona kama vile Mungu amenyamaza. Ndiyo staili yake. Kuna saa Mungu atanyamaza. Kunyamaza kwake kuna faida kwako. Moja, utukufu utarudi kwake. Mbili, anakufunulia ili ujue nani walikuwa wanafiki siku zote kwenye maisha yako. Maana rafiki wa kweli utamjua wakati wa shida. Waliofuatilia juzi nikiwa kule kwenye ile kambi ambayo tumetoka, nilisema hiki kisa. Kuna mtu namfahamu, rafiki yake amefukuzwa kazi, yuko Tanzania mpaka leo. Yule jamaa yeye ni tajiri. Mwenzake aliyofukuzwa kazi, badala ya kumdidimiza, watu wanamzomea, akamuita akamwambia njoo, mshahara wako ulikuwa ni shilingi ngapi? Akataja. Anasema mshahara ambao nilikuwa nauchukua nyumbani baada ya makato yote, nilikuwa nakwenda na shilingi milioni 1 ya Tanzania na 300,000. Akamwambia nitakupa huu mshahara mpaka siku utakapoweza kujitegemea. Nani ambaye anaweza kufanya hivi? Mungu atusaidie sana. Mtegemee Mungu. Haleluya. Mtegemee Mungu. Naomba msimame. Usikilize vizuri huu wito wangu, usije ukafanya haraka. Wito wa kwanza. Kuna kitu unakipitia lakini unamuona Mungu kama vile amenyamaza. Sogea hapa mbele. Ni kigumu. Wewe sogea tu, sogea. Mimi sijui ni nini, lakini unasema kuna uzoefu na upitia, namuona Mungu kama vile amenyamaza. Wewe njoo tu. Na mimi nikwambie, waliokuwepo jana na juzi tumeongea hapa. Huyu Mungu ambaye tunamtumikia ana upendo kuliko tunavyoweza kufikiria sisi.
Ndugu zangu mliokuja hapa mbele na wale wengine ambao mnaniangalia kupitia television, kwa nini Yesu alichukua mwili? Angeweza kuwa kama malaika, lakini alichukua mwili. Moja ya sababu ni hii, ili tuwe na uhakika ya kwamba anajua maumivu tunayopitia. Kwa hiyo anajua. Haleluya. Niliwaambieni kuna saa unapiga magoti kuomba unakosa lugha. Usihangaike kutafuta maneno mengi, mwambie tu Yesu, unajua nachokipitia. Basi hilo ni ombi kubwa. Anajua. Lakini nakusihi sana, usitumie akili zako, usitegemee binadamu, mtegemee Mungu. Kuna muujiza Bwana anakwenda kuutenda katika maisha yako. Endelea kumtukuza. Wakati sasa tunapoingia kwenye maombi, fumba macho yako, mwambie Mungu ile shida yako, tamka moyoni, jirani yako asisikie. Mwambie tu Mungu, hiki kitu kimenishinda. Kama unajisikia kukata tamaa, usimfiche. Mwambie nasikia kuchoka na kukata tamaa, nisaidie. Baba yetu, Mungu mkuu, angalia moyo wa mtoto wako sasa, aliyeko hapa na anayefuatilia kwa njia ya television. Moyo huu umejaa majonzi, umejaa mazito. Wengi wameingia hasara kwa sababu katika changamoto kama hizi wanatumia akili zao. Wengine wametegemea watu, lakini hata hao watu wamewaangusha kabisa. Hawakuwafanyia kama walivyotarajia. Binadamu sio wa kuaminika. Wewe ni wa kuaminika. Nakusihi, kilio cha mtoto wako ukisikie, mtendee muujiza. Mtimizie maneno yako haya: nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe uko pamoja nami. Usimwache mtoto wako. Kuna mtu hapa ana tishio la ugonjwa, ameambiwa hauna dawa, au kila akitumia dawa haoni matokeo. Na kusihi hawa malaika walioko leo hapa wakamguse mtoto wako. Kuna mtu hapa biashara zake ziko hatarini, maadui ni wengi, wanataka aanguke, mtetee. Wakati watu wote wameendelea kufumba macho yao, ikiwa upo katikati yetu unasema, makambi haya nahitaji kubatizwa, nyoosha mkono wako wa kulia. Nyoosha mkono wako unasema, katika makambi haya nataka kubatizwa. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki kijana, Mungu akubariki ndugu yangu, Mungu akubariki sana. Nyosha tu mkono unasema, haya makambi nahitaji kubatizwa. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono, nina ombi maalum kwa ajili yako. Nyosha mkono wako. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Baba, tazama mikono hiyo, iunganishe na mkono wako usioonekana. Wape ushindi wa dhambi, lakini wape moyo wasirudi nyuma. Shusha mkono wako. Asante Yesu kwa hawa waliopiga hatua na wale wanaoangalia kwa njia ya television, watoe katika changamoto wanayoipitia, na wakitoka kwa usalama wakuinue wewe. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana.